Protect the member mwenye kwa floor asiekoliwe.
Haya, members. We members, nyinyi ndio mtafanya watu wakae hapa.
Yes.
Wakati mtu anaongea mwenye hapa, inabidi tusimamishe.
Nyamaza usikie.
Please, ukisikia kitu imekuuma, nakupea just even one minute uulize swali na sitachukua more than 2 minutes, nini, two questions. Endelea. Na sitaki kusikia echoing.
Mr.
Endelea.
Speaker, asante sana. Kwanza ndaanza kwa majina, naitwa Dennis Wanjala, natoka kule Western Bungoma County. Mr. Speaker, kuna watu waliungana. Wale watu ni watu wawili. Huyo mtu anaitwa Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Mr. Speaker, waliungana kumfukuza Rigathi Gachagua.
Akaenda.
Mr. Speaker, the deputy president, sitting deputy president, aliekelewa silaha. Mr. Speaker, hawa watu sio watu wazuri, na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mimi niko kwa watu wa Mount Kenya, walifukuza Rigathi Gachagua, sai wako mbioni kumfukuza pia Kithure Kindiki. Watu wa Mount Kenya tujichunge kama bantu, na hilo zimetuvamia ya kutosha. Na mimi nataka kuambia hapa ukweli, wananchi, kuna mtu ameleta hapa mada ati anasema Rigathi Gachagua, yani elected deputy president Rigathi Gachagua, ule mwenye tuliamka asubuhi tukapigia kura, sio huyu broker mwenye waliweka broker kama Raila Odinga huyu. Sasa acha niwaambie, ati deputy president Rigathi Gachagua ati yeye ndiye ana plan maneno ya kukidnap watoto wa watu. My friend, endeni mudanganye watu. Wajinga waliisha Kenya. Ende muambie Uhuru Kenyatta wa William Samoei Ruto na Raila Odinga kuwa hakuna wajinga Kenya. My friend, wale watu wanafanya watoto wa watu wanapotea ni watu wawili.
Hiyo sinaongea kila siku, hiyo sinaongea kila siku.
Ni watu wangapi? Watu wawili. Si nyinyi mnajua Raila Odinga ako kwa serikali, William Ruto ako kwa serikali, wote ndio wanaongoza broad based government. Nani anakidnap watu kama si hao? My friend, wacha niwaambie, msikuje kutudanganya hapa. Ende muambie Raila Odinga, aambie ndugu yake mdogo, watoto wa watu waachiliwe. Wache kusumbua hapa watu tukisema Rigathi Gachagua.
Order, member.
Watu watatu. Leo amesema wawili. Tuambie kenye imefanyika jana, leo, wachana na mambo ya Ruto na Raila.
Sawa. Wacha niwaambie wananchi, mimi sitawacha Raila Odinga na William Samoei Ruto. Nitaendelea kuwagonga. Na wale watu nimewaambia wanakidnap watoto wa watu, hata ukikaa chini na Raila Odinga atakwambia mahali watoto wa watu wako, sababu wako na information mahali hao watoto wako, anapewa information na mtu wake mdogo William Samoei Ruto. Raila Odinga nilimwambia aache kwenda kwa media akidanganya watu. Sisi tumesema kama wananchi, 2027 lazima wakora wawili waende nyumbani, na huyo ni Raila na William Samoei Arap Ruto. Hata nimeacha Uhuru Kenyatta sababu hata ameenda. Wacha tupambane na hii mikora mbili. Kwani tena tunapembeleza watu? Si mmepelekwa maandamano ya
Hakuna, wacha huyo jamaa aongee. Wacha tu aongee.
hata huyu mwingine huyu anaitwa Ruto, pia yeye tutapeleka nyumbani.
Wengine wameongea dakika mbili mbili, ameongea dakika 5. Wacha aongee.
Sasa nataka nikimalizia, ati wameenda kule sijui Siaya, ati wameenda Siaya.
Wengine wote wameongea, bia ameongea 5. Wacha tunapima hiyo speaker.
Wacha nimalizie.
Asante sana.
Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima.
Unajua ukiendelea hivi utaongea hapa.
Nikitazama hili hapa,
Huwezi muuzia Oria uoga. Hiyo mtu asikudanganyi. Oria ataongea.
Ah, endelea.
Unless wewe ndio utoke speaker. Hiyo siwezi kukuficha.
nikiendelea,
Hapa.
nataka niwaambie Wakenya wenzangu, mwanzo ningelipenda nipashe kila mmoja ambaye yuko humu ndani kwamba ni vizuri kujielewa mahali popote ulipo. Unapozungumza ni vyema uzungumze yale ambayo unayoelewa vizuri sana. Usije ukazungumza mambo ambayo haiwezi kukusaidia katika maishani mwako. Hapa nimeona Mheshimiwa William Samoei Ruto, kabla nizungumze hayo, kuna hii mambo ya abduction. Nchini Kenya kuna yale mambo ambayo yaendelea sasa hivi kwamba kuna wale wenzetu ambao wanapotea hapa na pale. Wakati wowote hatuwezi kubali kulaumu rais kila mara. Wewe kama Mkenya mzalendo una majukumu ya kujilinda mwenyewe. Na ujiangalie mahali popote unapotembea, mahali popote unapoishi, unaishi na watu na kina nani? Hatuwezi kubali kila mara ukija hapa wewe ni kulaumu serikali. Kwa nini huwezi ukajilinda wewe mwenyewe? Na uangalie ni marafiki aina gani ambao unatembea nao. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wenzangu, tusiwe watu ambao wa kulaumu serikali kwa kila mara. Lazima uwe mtu ambaye anajielewa na ujiangalie uwe ni mtu aina gani. Kama vile unavyosema kwamba tunafaa tulindwe na serikali. Kulindwa tutalindwa, lakini pia wewe Swali, Mr.
Swali, Mr.
Speaker.
Speaker.
Wewe mwenyewe.
Order, members.
Yes.
Order, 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 order.
Swali.
Kulingana na sheria za parliament, tukiwa na concern, mtu unabeba mkono. Kama wewe umebeba, kuja mbele. Just a minute.
Mr. Speaker, hata 1 minute ni mingi. Mimi naitwa Ikolomani. Ningependa kuuliza mbunge mwenzangu swali.
Yes.
Unapotuelezea tusilaumu serikali wakati wote, jukumu la usalama kwa wananchi ni la nani?
Asante. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Asante sana kiongozi ambaye ameuliza swali kama hilo. Mimi ningelipenda nikwambie, Rais ambaye ni William Samoei Ruto hawezi jua Wakenya wote ambao wako nchini Kenya. Huwezi mahali popote unapoishi.
Order, order, member. Order, order, order. Order, order. Order. Haya. We, because of time, na huyu jamaa hana minute amalize.
Na mbona mimi utaka kunipea niulize swali?
Watu wamemrekodia. 1 minute.
One minute.
Lazima watu wanyamaze wamsikie.
Mr. Speaker, mbona mimi utaka niulize swali?
Hata spika aongee mpaka kesho.
Sawa.
Ako na right ya kuongea.
Haya.
Nyinyi mnaongea aje?
Malizia.
Mr. Speaker, swali.
Time.
Akienda kununuliwa unaongea nini?
Mbona hata niliinua mbele ya ule jamaa
Lazima watu wanyamaze wasikie.
swali tu, Mr. Speaker.
Haya.
Asante sana, Mr. Speaker. Member mwenye amekuwa floor ametuambia kila mtu ajilinde.
Yes. Dakika yake ni mbili
Swali yangu kwake, kazi ya polisi ni nini?
Okay, sawa, wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Ni muhimu vile unavyosema kwamba lazima tulindwe na serikali. Kulindwa ni sawa, lakini rais hawezi jua kila Mkenya anaishi mahali popote unavyoishi. Rais hawezi jua mahali unavyoishi. Wewe unataka Ruto akuje kwako?
Na polisi imewekwa ya
Ruto aje kwako akulinde nyumbani kwako? Ruto hawezi jua mahali unavyoishi bwana.
Ngoja alete watu wengine.
Hatuwezi laumu rais kwa kila mambo ambayo haiwezekani bwana. Lazima ujilinde wewe mwenyewe. Wewe unaishi. Haya.